Kabla ya kuwa mfanyabiashara au kuwa mfanyakazi, wewe ni roho unaishi katika mwili, sawa? Na ukishafahamu kwamba wewe ni roho unaishi katika mwili, utafahamu vitu vifuatavyo. Katika uumbaji, Mungu aliumba vitu, sawa? Lakini katika kuumba hivi vitu kuna roho ambazo zilikuwa zinahusika katika kuumba kwake, sawa? Tunaona ya kwanza ni roho ya hekima ambayo ndio inahusika na nini? Na creation, uumbaji. Wengi tukishakuja kwenye swala la kuingiza fedha, panakuaga na mjumuiko wa roho ya hekima, sawa? Lakini hii roho ya hekima lazima iwe governed na roho wa nini? Wa Bwana. Kwa sababu unakuta watu wengi ambao wanabuni vitu, wanafanya vitu vizuri, pasipokuwa na roho wa Bwana lazima roho ya uasi aingie, kwa sababu roho ya fedha, I mean, roho ya hekima ambayo itakupelekea uwe na fedha, kwa sababu roho ya hekima, si ndio? Kazi yake ni kubuni na kufanya vitu vipya, ambayo hiki kitu ambacho unachokifanya haukibuni ili ukae nacho, unabuni ili uvitoe, ili uingize fedha, ambayo inakupelekea kwenye ultimate ya mwisho, ambayo ni nini? Ni roho ya Bwana, kwa sababu roho ya Bwana ndiye anaye govern fedha. Sio kama naeleweka? Yaani kiufupi ni kwamba kwenye kila roho ambayo ipo ina deal na kitu husika ambacho kipo hapa. Sasa fedha yenyewe kama yenyewe inaweza ikajitawala yenyewe kama yenyewe, lakini ili uweze kuitawala fedha lazima uwe na roho ya Bwana ili aweze kuicontrol ile. Kwa hiyo unakuta mtu ana roho hizo zote, labda mfano akawa na roho ya hekima vizuri kabisa, ambao akabuni vitu fulani, akafanya vitu fulani, vitu vipi ambavyo watu yani watu sema jamani, yani akaanza kuuza fedha ikaingia, kwa sababu hakuna roho wa Bwana juu. Roho ya fedha ndio ya mwisho hapa. Hekima tayari ipo. Ndio maana hekima yenyewe Biblia inasema mimi nilikuwa na Bwana kama fundi stadi. Fundi maana yake yupo aliyekuwa anamcontrol. Sio kama naeleweka? Maana yake yenyewe ikiwa tu yenyewe bila kuwa na kiongozi hapa juu, maana yake atakayekuja hapa juu ni roho ya nini? Ni roho ya fedha. Na roho ya fedha ikishatawala, maana yake vyote unapovifanya mwisho wa siku anayekuongoza ni roho ya fedha. Na roho ya fedha ikishakuongoza lazima uishie katika kiburi, kwa sababu utasema utanifanya nini? Nina hela na kila kitu, utanifanya nini? Kuna kuta mtu kweli anampenda Mungu lakini ana kiburi. Ndio maana mara nyingi huwezi kuwakemea matajiri makanisani. Si kama naeleweka? Yaani utazunguka kumkemea. Tuombeane, tuinuane. Lakini kumwambia ukweli huwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kuna kiburi ambacho kitanyanyuka, ambacho kitakausha mazingira ya hapo kanisani. Lakini kweli anampenda Mungu kwa sababu ana roho ya kumcha Mungu. Lakini roho ya kumcha Mungu, ndio maana Biblia inasema yeye ni Alpha na Omega. Mnaweza mkaona ni kitu kimoja, ni Mungu ni mmoja sawa, lakini ana dimensions mbili tofauti. Maana yake lazima uanze naye na umalize naye. Maana yake lazima kumcha Mungu, lakini lazima uwe na roho wa Bwana atakaye finalize hizi katikati. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaanza na foundation ambayo ni roho ya kumcha Mungu very well. Ndio maana utakuta atahama ili kanisa, si tajiri, lakini ataenda kwenye kanisa lingine, lakini atabaki kuwa mtoaji vile vile. Lakini kitu ambacho hakijaondoka ni kiburi, ambacho ni pride, hakijaondoka. Lakini swala la kumcha Mungu bado lipo. Kwa hiyo mtasema tulikuwaga wote lakini sasa hivi upo kanisa lingine, si nini? Manake Tatizo halijatibiwa. Kwa hiyo mnapoanza kudeal na tatizo ambalo ni kiburi, atawahama. Lakini ni mtoaji mzuri kwa sababu anampenda Mungu, anamcha Mungu. Atahakikisha vitu vinanunuliwa, viti, ni maspika, ni nini, kila kitu. Lakini mkigusa eneo la kiburi ambacho ndio roho inayoongoza hapo, ambayo ni ya fedha, mnagombana. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu? Kwa hiyo katika kukua kwetu ni lazima turuhusu Roho wa Bwana akae juu, maana yeye ndiye anaye govern, yeye ndiye anaye tawala hizo roho zingine. Haleluya. Na issue ni kwamba ukishakuwa na ubunifu na kila kitu, hii roho ya fedha ambayo inahusiana na biashara, ambayo inahusiana na increase yako, inapokimbiliaga inakimbilia kwenye moyo, kwa sababu inataka kuabudiwa. Ndio maana Biblia inasema huwezi tumikia mabwana wawili. Manake lazima umtiishe huyo bwana wa pili ambaye ni fedha kwa bwana mkubwa ambaye ni Roho wa Bwana. Lakini Roho wa Bwana hawezi kukuingilia kwa sababu amekupa maamuzi. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe umruhusu kwa ridhaa yako kwamba Roho wa Bwana nisaidie. Sio kama naeleweka? Ndio maana utakuta sio matajiri wengi ambao ni humble. Yaani wengi kwamba ni wanyenyekevu, matajiri wachache sana. Wengi ni wakimya. Sio wapole. Wengi ni wakimya, hawapendi kuongea. Yaani mkawezi basi, jamani, yani utajuaje? Mara nyingi mkimpinga mtakutana na maafa ya kumpinga. Ni mtu ambaye yani mtaongea, akiongea ila kwake hamjalichukua kwake. Yani mna kazi. Kwa sababu wao ni wakimya. Lakini sio kwamba wana humility, wana unyenyekevu. Very few. Kwa sababu roho ya fedha haikuruhusu kuwa mnyenyekevu kama hakuna roho ya Bwana juu, haitakuruhusu. Kwa sababu lengo la roho ya fedha ni lazima ijitape. Ndio maana Yesu kwenye mojawapo ya majaribu yake aliambiwa na Ibilisi, ni sujudu ili nifanyaje? Nikupe hivi. Sawa? Sasa ni wangapi ambao utaambiwa hebu njoo leo kanisani tukae hapa tumuombe Mungu, au njoo mkesha? Wewe niambie hapa hapa hapa, sawa? Niambie ni watu wangapi mnaowafahamu wenye fedha kanisani ambao wanakujaga mkesha? Eh? Tamani tu, yaani unajua vitu si vitu tu vya kuongea. Robo tatu wanakujaga mkesha ni wale ambao bado wanamcha Mungu, bado hawajafika huku juu. Wanafanyaje? Wengi bado wanafanyaje? Wale wenye fedha ambao fedha unakuta wengine wameajiriwa vizuri, wanalipwa pesa nzuri, wengi wao wana mabiashara makubwa, sio kwamba hata hana muda, but you know, yani kuna kitu ambacho kinaambia kwani lazima Lakini siku ambayo hautamkosa ni siku kama kuna event kubwa ya mkesha, hatakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's about pride, it's about self Inamhusu muhusi, ni yeye. Kwa hiyo fedha itasema sasa hivi nenda, kwa sababu utaonekana, kwa sababu ina deal na yeye, kwa sababu fedha haideal na kupeleka ona, kupeleka heshima, adhama kwa Mungu. Mara nyingi wanapenda ije kwao, kwa sababu kazi yake ina exalt the self, inainua uwewe, inainua umimi. Sawa? Kwa hiyo haitakuruhusu unless sehemu ambayo utaipata hiyo. Sio kama naeleweka? Kwa nini nasema hivi? Ni ili tufahamu mitego ambayo tunawekewa ili isitunase wakati Mungu anatuinua. Amen. Kwa sababu Mungu ameshaahidi kutuinua na atatuinua. Sasa tusije tukanasa kwenye mitego ambayo wenzetu wamenaswa. Amen. Kwa sababu nadhani hata nyinyi tu mtakuwa mnaelewa, ukipata hela ambayo ni sio ya kawaida, kuna namna yani sio kwamba unataka, kuna namna ambayo tu mwenyewe tunabadilikaga tu, yani hata hujui kwa nini hata umebadilika, haujui. Na ile ikiisha unarudi tena kwenye asili yako. Sijui kama naeleweka. Kuna mtu ananielewa? Sasa hivi unaingiza labda 50,000, laki, laki tatu, laki ngapi, milioni, hata milioni 5, 10 unaingiza. Wewe ambaye unaingiza milioni 10, ghafla ukapata project ambayo imetiki pa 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 milioni 100 hii hapa. Kuna namna ulikuwa unasalimia mchungaji, Bwana asifiwe mchungaji. Ghafla kwa sababu ya milioni 100, Bwana asifiwe mchungaji, magoti hayashuki. Alafu unashangaa pale umetoka, unashangaa mbona magoti hayajashuka? Yaani kuna namna. Haleluya. Sasa usipoanza kuifanyia kazi kabla haujafika pale, ukifika lazima itakubeba, kwa sababu ili kuweza kushinda haujiandai wakati wa vita, unajiandaa kabla ya vita husika. Madam umeshaambiwa Mungu atakupeleka hapo, anza kujiandaa, andaa mazingira yako ili wakati unafika pale una nguvu ya kutosha kupambana na ile nguvu inayotakiwa kukushusha, kwa sababu lazima utaikuta. Omba unavyoomba, lazima utaikuta. Sasa kuna wengine Mungu hataki kuwanyanyua kwanza kwa sababu anawapenda mno, anataka bado wajiandae vizuri. Anasema Mungu, mimi ni nani? Mbona unisikii majibu yangu, maombi yangu? Anasikia, lakini anasema mpaka sasa hivi nikikuangalia nikikupa tu. Sasa unakuta sasa hivi tu Mungu anakupa neema nzuri tu ya kula vizuri tu, lakini watoto wako wanalaga migongo na miguu na vipapatio, lakini mapaja nini vidali hivyo ni vya kwako tu. Mimi nimevitabikia mimi hivi, alafu wewe ndio upate hela hivi, si utatusumbua? Nyama tu vipapatio tu unatusumbua, kuku tu unatusumbua, kuku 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 huyu kuku kwi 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 huyu ndio leo upate hela. Wako hapa wababa wa mama ambao wana watoto wao, lakini ukimuuliza mara mwisho kumlia nguo mwanae hakumbuki, lakini yeye amejinunulia vitu vingapi mpaka sasa hivi? Ni vingi. Ni dalili ya kwanza Mungu kutokukuamini, kwa sababu kama kwako tu ndani yenyewe hawaoni faida ya Mungu kukubariki. Kwa hiyo iko tu, kwa hiyo iko tu, iko tu kidogo. Wanao, una gari, si ndio? Una wanao, si ndio? Lakini kila siku unawaacha. Tangulieni na mfanyakazi, mimi nauli hapa, tangulia. Na muda wa kuondoka, tangulieni, mimi nitachelewa kanisani. Yaani unachelewa kuja kanisani na unachelewa kuondoka. Ili tu watoto, yaani kwamba huwapendi, unawapenda, lakini kuna namna tu watanichafulia ili gari watoto hawa. Bado upo kwenye bado upo nafasi, bado tu Mungu anakuangalia. Anaposema Mungu unibariki, anaangalia.
Ikikubariki itakuwa ni changamoto. Ukiona hivyo ni dalili tu ya kwanza kwamba roho ya fedha ikija katika full measure, yani ikiachiliwa kwa asilimia kubwa, Mungu akakubariki, kwa sababu ile roho ya fedha inasimama yenyewe kama yenyewe. Sio kama mnaelewa? Yani Mungu is the ultimate, yani Mungu no general, si ndio? Lakini hizi roho zinaitika kwake. Kwa yeye anazideploy, anaziachia, zinakuja kwako. Sasa usipojifunza kudeal na mtoaji, utabaki katika vitu anavyovitoa ambavyo vinakuwa governed na zile roho katika vile vitu. Kwa mwisho wa siku utaanza kuabudu vile vitu ambavyo vimekaa nyuma ya zile roho. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo swala fedha ipo na itakuja, lakini kabla haijaja, anza kuandaa mazingira ya akili ya moyo wako viweze kumcha Mungu, viweze kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Maanake Roho Bwana akiwa juu yako, vitu havitakuwa issue kwako. Ikifika ni mambo ya Mungu, wewe hautaanza kupiga kelele, ah bwana, unasema Mungu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu. Maanake Roho Bwana atakuwa yuko juu yako. Maanake yeye ndiye atakaye kugovern, ndiye atakaye kuongoza katika maisha yako. Kwani si tunafahamu watu ambao walianza vizuri, mikesha hawakosi, maombi katikati hawakosi, wanakuja hela ilivyoingia tu. Sio kwamba hana muda, sasa hivi yuko nyumbani anaangalia TV. Kazini ametoka saa 9. Lakini yuko nyumbani anaangalia nini? Leo kama mgongo unauma. Lakini mwanzo anakuja hapa kama vile anataka kuanguka, lakini anasema lazima niende kanisani. Lazima niende kanisani. Ah, Mungu kwanza. Sasa hiyo bado vitu havijakaa vizuri. Anafunga duka mapema sana, hatimaye anamgua, anasema lazima nifike kanisani. Ah, lazima. Bado alikuwa kwenye eneo la nini? La kumcha Bwana. Kule kumcha Bwana kulivyotiki. Kwa sababu issue ambayo ipo ni kwa sababu hizi ni levels ambazo unapanda, sawa? Manake alipofika kwenye eneo la fedha akashindwa kupanda level ya pili, amini ya mwisho, ambayo ni canopy sasa. Ni kama uzio wake. Ni kama tu umejenga nyumba yote alafu umeshindwa kuweka bati. Umebaki na hizi kenchi. Kwa hizi kenchi ni kama roho ya nini? Roho ya fedha. Kwa hiyo mvua ikinyesha, mtumishi, lazima utalowana humu ndani. Hata kama umepiga viti vizuri, tiles nzuri, umeweka vitu vizuri ndani, maanake una hekima, yani una hekima, una maarifa, una uweza, una nini, vyote hivi unafahamu, lakini hauna covering ya Roho wa Bwana, lazima utafikia kwenye destruction, lazima utafikia katika maangamizi, kwa sababu hamna nini? Roho wa Bwana ambaye ni nini? Ni covering. Kwa hiyo msingi ni kumcha Mungu. Ule ndio msingi wa kunyanyua nyumba yako, itapanda. Kwa nini watu wanaona ni kitu cha kawaida sana? Kwa sababu wanajua covering tu haina shida. Kwa hiyo wanaweka sana nguvu sana kwenye kumcha Mungu, kwa sababu ndio msingi, huo ndio msingi. Alafu hawamalizi juu. Sio kama kuna mtu amenielewa. Kwa sasa wakati unaelekea pale, lazima ujifunze kumcha. Unapomcha kila kitu, lakini lazima umwachie mwisho wa siku Roho wa Bwana, kwamba vyote ambavyo umenipa wewe bado utabaki kwa nani? Kwa Mungu. Manake hiyo ndio Roho wa Bwana juu. Manake vyote ambavyo ninavyo haijalishi. Ndio maana ukienda katika setting ya mbinguni unakuta wale wazee 24, Biblia inasemaje? Wanatupa Manake wamepata kila kitu, lakini bado wanasema wewe utabaki kuwa Mungu, na vyote ulivyonipa, hekima ulionipa, maarifa uliotupa, kila kitu na uweza na nini, maana wanafanya kila kitu, lakini bado hii yote ambayo umetupa ndio ile taji sasa ya kila kitu, bado tunafanyaje? Ndio maana ya Roho wa Bwana juu, manake bado unabakiza kwamba wewe ndio asili yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo hata kama uwepo wa Mungu umeshuka, uanze kujizuia kwenye mstimu usianguke. Unaambia Mungu ni wewe. Unakuta mtu akipata hela hata hataki kuzama, anajikaza asizame kwa sababu anajua ataibika. I'm being honest. Ndio maana wengi wao wanachelewa kujaga kwenye, hawapendi kuwahi ibadani, wanakuja muda wa neno. You might not understand this. Mnaweza tu kuona ni kitu cha kawaida, lakini wananyimwa wengi. Angalau wengi ambao Mungu amewabariki mara nyingi ni wachelewaji wazuri wa ibadani, kwa sababu Mungu, wengi wananyimwa kurudisha ile the glory, ule utukufu kwa Mungu, kwa sababu utukufu wa Mungu unarejeshwaga mara nyingi sana mwanzoni mwa ibada. Kwa hiyo wanakuja muda wa neno, muda wa matangazo, kwa anakaa hapa, mengine hayo haina shida, kwa sababu roho ya fedha anamnyima kusubmit. Lazima amnyime yeye kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu haujaji kwenye neno. Unyenyekevu unaanzia kwenye nini? Kwenye kuwahi ibada. Sawa. Kwa ukiona kila Jumapili unapambana, mtoto mara sio mtoto sio amechelewesha sio nini, sio kwamba ni kwamba uko busy sana. Unanyimwa na roho husika ambayo ni ya fedha. Kwa kadri unavyozidi kukaa mbali na asili yako iliyokupa ile fedha, maendeleo yako ya kustawi yanapunguzwa, au ile kasi ya kwenda mbele inapungua. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiangalia watu ambao Mungu amebariki na wakawa wanawahi ibadani, angalia maisha yao ni tofauti sana, hayafanani. Watu wanaangalia sana, oho, tumefikiwa. Kwa hiyo ukianza kuona maisha yako ibadani au sasa cha ajabu sasa sema hujai chelewaga ofisini. Wewe ni mzuri wa kuwahi ofisini. Saini za yani wale ambao ni wapita pale mwanzoni wale wa kusaini, wewe ni watatu wa pili. Yaani umechelewa sana, wewe ni watatu. Yaani siku umechelewa yani. Lakini ibadani tena una habari, una habari. Nani ameshaichelewa wale ambao wanaosafiri na mabasi? Umeshaichelewaga basi? Wale wa airport umeshaichelewaga airport? Tena unakuta anawahi pale masaa matatu kabla. Yuko pale, anakaa tu zile ndege. Hataki kuchelewa kwa sababu anasema hii hela nikipotea sasa itakuwaje? Acha tu niwahi, nisije nikaachwa na ndege. Lakini badani wakati Mungu anadhuru wale mwanzoni, anasema hiyo ina shida, Mungu tunafahamiana. Mungu tunawati? Ukitaka kufahamu umuhimu wa hiki kitu, upande wa giza wako makini sana na muda kwa miungu yao, hawachelewagi. Sasa unashangaa mbona Mungu unabariki tu wale mataifa? Wana nini? Wana unyenyekevu kwa Mungu wao. Sasa shangaa mtumishi, mbona sisi wa Ambao tunampenda Mungu, yani tunaenda mara ghafla tunaporomoka, tunaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna consistency kwa Mungu huyo. Hauna mwendelezo kwa Mungu anayekupa hivyo ambavyo unavyo. Ha, mtumishi, mimi naomba sana Mungu anipi. Ambapo amekupa venyewe bado hajajiona hata. Mtumishi, una special, unachelewa ibadani. Ukipata V8 eh? Una hela ya pikipiki, unachelewa bado ibadani. Hela ya bajaji unayo, lakini bado unachelewa ibadani. Na angalia sasa, yani sinajua. Una haria, unatutesa. Huna V8 bado. Eh? Huna Lexus, huna Range, lakini tayari umeanza eh? Na ngoja tu ni kitenge tu cha kushona, lakini unatusumbua. Una musimu yako na kitenge yako hapo, nywele za buku 20, unasumbua watu, unachelewa ibadani ni ngongo ngongo ngongo. Mungu akikubariki na vitu halisi, yani vitu ambavyo mpaka yani huu mji Mbeya, unajua kwenye kila mji matajiri wanafahamika, si unajua? Najua ile pale tajiri ya. Mungu akuweke kwenye hiyo eneo. Ehe. Itakuwaje? Hapa hata ufahamiki kwenye ukoo hawakufahamu kama una hela. Kwenye ukoo wako tu. Hata pale nyumbani kwako watu wako wenyewe hata hawaamini kama hata una hela. Alafu unasumbua namna hii. Siku Mungu akafanya jiji likafahamu kwamba wewe una hela. Haleluya. Kwa Mungu anaangalia moyo, hajioni. Ndio maana Biblia inasema hivi, mdomoni mwao wanasema hiki, lakini kwenye mioyo yao hamna nini? Kwa sababu Mungu anaangalia moyo, sio mdomo wako. Baba, mimi nakupenda, hakuna kama wewe, mtumishi, tuko pamoja. Lakini moyo anasema nikipata hela yani. Kuna mtu sasa hivi anawaza, nikipata hela nzuri siwezi kusali mimi siwezi kusali Mbeya. Mimi yani kila Ijumaa nasafiri. Jumamosi nalala hotelini pale, Jumapili naingia Mwenge. Baada ya ibada ndo na nini? Nageuza. Yani lakini umepata baraka wapi? Kwa nini ubarikiwe? Tutakaa hapa. Yani Mungu anaangalia ule moyo wako kwamba yani hapa sijambariki ile ninavyotaka, lakini tayari una mawazo fulani ambayo yamekaa kiumimi. Yani sio, yani yamekaa ki, yani watajua. Ambia mwenzako moyo. Yani Roho wa Bwana ana deal na moyo. Kwa sababu kumcha Mungu ni wewe unamfuata. Sawa eh? Kwenye Roho wa Bwana ni wewe umeamua kwa sababu Bwana Mungu na vyote ambavyo bado umenipa kwa kukufuata. Kwa sababu katika kumcha Mungu, sawa, wakati unamfuata, kwa sababu hii level ya kwanza ya kumcha Mungu, sawa, moyo wako unamtamani yeye, si ndio? Ah, Bwana, yani wewe ndio kila kitu. Yeye anakushukia. Sawa eh? Roho wa Bwana anafanyaje? Yani I mean, Mungu anakushukia sasa. Lakini ile baadaye sasa unapoenda mbali, wewe unafanyaje? Ndio maana Yesu alijipeleka mwenyewe wapi? Kubatizwa. Yeye mwenyewe ndio alijipeleka. Hakupelekwa kule. Alijipeleka mwenyewe. Kwa hiyo ni kama vile niseme kumcha Mungu ya kwanza ni wewe uko tayari, yeye anakuja. Afu anakupa hivi vyote, afu anaangalia.
Utanirudishia mimi utukufu? Manake ile ya mwisho sasa ya Roho wa Bwana unaambia sikiliza, na vile ambavyo bado umenipa wewe ndio mimi ni wewe ndio ninayekutaka, sio hivi vitu, ni wewe, chukua. Kwa unampa authority, unampa mamlaka na nguvu aliyokupa, unamrejeshea yeye. Kwa hiyo yeye sasa ndo anakaa hapo juu. Do you get the difference? Umeelewa tofauti yake? Umeelewa? Yaani ile ya mwanzo yeye anashuka kwa ajili yako, anaanza kukutengeneza, anaanza kukupa na nini. Ni kama vile tu hivi, kwani unavyoanza kumlea mwanao, wewe si unatoa sana kwa mwanao, si ndio? Unamfundisha mwanangu aka hivi, vaa chupi namna hii, vaa viatu namna hii, chana nywele namna hii, vaa shati namna hii, si ndio? Kaptula vaa namna hii, sketi vaa namna hii, unamwelekeza vyote hivyo. Anaanza kukua, unaanza kumfundisha biashara, jinsi ya kuongea, si ndio? Adabu, hivyo unamfundisha taratibu taratibu mpaka anakuja kuwa mtu mkubwa. Alafu mwisho wa siku, ili ujue kweli mwanao anakupenda, ni wewe uanze kumfuata au yeye akufuate? Alafu baadaye mnasema babangu hajanibariki. Ulimfuataga wakati una hela? Amewekeza kwako, amewekeza, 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 amewekeza vyote. Anategemea mwisho wa siku. Labda niulize wa mama na wa baba, umezaa mtoto mpaka amekuwa kila kitu, alafu mmoja anakupigaga simu kila siku au wiki haipiti anakupigia simu, mama unaendeleaje, baba unaendeleaje, basi hata ya soda hii hapa, ya nyumbani hii hapa, si ndio? Alafu kuna mwingine labda paka asikie unaumwa, mama, hivi umesema nasikia huku unaumwa, uko sawa? Eh, niko sawa. Ah, haya. Au labda anataka kuja nyumbani, labda ndo anapiga simu, mama uko nyumbani? Alafu itokee labda, si ndio, siku kama ile iliyopita ya kubariki watoto, si ndio? Watoto wamekuja pale nyumbani, labda ni hata siku ya kubariki watoto kama mmeweka kama ya familia, wanakuja mtoto wa kwanza na wa pili hawa hapa. Mmoja alikuwa anafanya hiki, mwingine hafanyi. Alafu unaambiwa uwaombee. Ah, tuambie tu ukweli. Alafu unaambiwa ni nani utakayemwombea kwa mzigo? Anayekukumbuka. Manake inawezekana huyu wa kwanza ambaye hakukumbukagi maombi yake ni mafupi sana. Yaani maombi yake ni Bwana Yesu, huyu ni mwanangu, kwa pamoja naye. Haya, anayefuata. Huyu anayefuata machozi yani kabla hata hajaanza, kabla hata hajapiga hata magoti, machozi yani anakuja. Unajua baba, wewe umekaa hapa, amekuja kwanza, umemuombea Bwana Yesu, huyu ni mwanangu. Wewe una maombi yenyewe yanakuwa huyu ni mwanangu, wewe unamfahamu. Naomba uwe pamoja naye sasa na mapenzi yako yatimie kwake. Amen. Anayefuata anakuja tu, machozi yanaanza kutirika. Mwanangu, yani maombi yanaisha kwa wewe kuganduliwa kwa mwanao. Mama, inatosha. Hapana. Yaani unataka kwamba kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa jinsi alivyo. Moja, mbili, ukute labda umepokea taarifa ambayo sio njema, labda ya wanao. Mmoja labda amepata shida fulani na mwingine amepata shida fulani, wote kwa pamoja. Kiukweli utaenda wapi? Si unajua tu huu ni ubinadamu, si ndio? Utaenda wapi? Yani mapema tu unaenda kwa yule ambaye manake alijifunza kurudisha heshima kwako. Kwa hiyo na wewe juhudi yako itakuwa wapi? Kwake. Vivyo hivyo Mungu amekupa kila kitu na ameishia hapa juu, amekupa na fedha sasa. Je, utamruhusu aitawale Au utaruhusu ikutawale? Kwa sababu okay, labda niseme hivi, ni kwa nini wengi hawapendi wanaisaugi hii nafasi ya Mungu juu atawale fedha? Kwa sababu mara nyingi akishaka hapa juu yaani hauna maamuzi ya ile hela. Yaani maamuzi ya ile hela ambayo amekupa hauwi nayo. Wengi hapo ndo hawataki. Unaambiwa haya, kampe yule pale ambaye humpendagi, kampe hela. Wewe. Mimi wakati mimi ninapokuja kanisani alikuwa ananisengenya mimi ndo nimpe hela leo. Mungu akamwambia, lakini akiwa hapa juu akamwambia kampe. Wengi wanasema ah. Kwa mwisho siku wengi wanataka watawale fedha. Yaani wengi wanajua hivi, fedha nikishakuwa nao mimi nitaweza kuitawala hii fedha. Wakati hawajui fedha ilikuwa kabla yako. Hivi umeshaona mtoto wako anakuja kukudanganya vitu ambavyo wewe ulifanyaga utotoni? Amekula sukari akamwambia mama mimi sina sukari kweli. Alafu unaona kabisa hivi. Alafu ukimkubalia kwamba nilijua tu wewe sio muongo. Alafu anaondoka, ajua mimi nimeshamdanganya mama yangu. Mama yangu sio mjinga mjinga wewe. Anahisi amefanyaje? Amekudanganya. Kumbe tu kwa rehema zako hutaki kujistreshisha akili yako, umemwacha. Ndivyo tunavyojidhani kwamba tuna uwezo wa kucontrol roho ya fedha. Alafu kwa kadri inavyozidi kukua inabadilika. Haleluya. Umesema mimi nikishapata hela nitaanza kujenga. Umepata tu fedha tu huko Dubai. Hujaanza hata kujenga. Unasema kuja sasa nikate kiu. Tayari hela imeanza kufanyaje? Kukuongoza. Yaani ukianza kususuna fedha, ukiona unafanya vitu ambavyo huvitaki wewe kuvifanya, tayari jua. Hata kama unaomba kwa lugha sana my friend, jua kabisa hapa ambaye anayeongoza ni huyu, sio wewe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna mtu amepokea kitu leo, si ndio? Oh. Naam, niende mbali kwa sababu vitu ni vingi nilivyotaka kuelezea. Kwa hiyo roho ya hekima, wakati unaenda, wakati unaelekea roho ya fedha, nilisema lazima uwe na maandalizi, si ndio? Maandalizi lazima yaanzie kabla hujapata roho ya nini? Ya hekima. Sawa eh? Manake roho ya unyenyekevu lazima uanze kuitengeneza wakati roho ya hekima inakuja, kwa sababu roho ya hekima inanyemelewa kwa haraka sana na roho ya kiburi kabla hujaja hapa juu kwenye roho ya fedha, kwa sababu wewe unabuni. Ndio maana utaangalia watu wengi ambao wana akili wana viburi. Sio kwamba anapenda, kwa sababu roho ya kiburi inanyemelea wengi wenye hii. Hana hela. Unakuta mwingine hata hana hela nyingi, yani ipo tu, lakini kwa sababu anajua kufanya mambo, unakuta ni fundi tu, ni fundi wiring, lakini yeye ndio mtaalamu hivi. Yani utapiga simu mara 10 10, atakuja muda anaojisikia. Na sio kwamba hata alikuwa yuko tight. Basi tu kana nimeamua. Wewe tafuta watu wengi ambao wana hii, kwa sababu kiburi na hekima, kiburi inanyemelea hekima, kwa sababu anajua kipindi hekima inaanza kukaa vizuri, fedha iko njiani, kwa sababu hekima inakutofautisha na wengine, na ili upate fedha ya kutosha lazima ufanye kitu tofauti na wengine. Kwa hiyo inaanza na wewe wakati inaanza kumea. Kwa hiyo wakati unapata hela inakuja kujidhihirisha kwa kasi, lakini tayari Ilianza hapa. Haleluya. Kwa hiyo usipoanza wewe mwenyewe kujiweka sawa, ukianza tu kuona kuna mambo ambayo yaanza kukaa vizuri, labda unawaza kitu fulani kinakuwa, yani vitu ambavyo mtu anasema, "Hey, umejuaje?" Ukianza kuona hizo dalili zinaanza kukunyemelea kwamba unaanza kujua vitu vingi kwa uwepesi. Kwa nini? Jua roho ya hekima imeweza kukaa sawa. Anza kwa uwepesi sana kuomba roho ya unyenyekevu ikutawale. Ukichelewa kipindi hiki cha kuomba hiyo roho ya unyenyekevu, kwa sababu tayari inaanza kumea, usipoanza kuiwekea mapema hapa, lazima itakushusha, kwa sababu utakuwa, lakini utakuwa katika kuelekea maangamizi. Haleluya. Kwa Mungu anaangalia kama anampenda mtu, ataanza mwenyewe kukuonyesha hivi vitu mapema sana kutoka kwenye maisha yako, unavyojibu watu, unavyo deal na watu. Amen. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana unapoanza kupata roho ya hekima. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu au nitafanya tu siku nyingine. Kwa sababu roho ya hekima ina deal na creation, sawa eh? Kwa maana yake ina deal na uumbaji, kwa inakuweka as co-creator with Christ. Yaani inakuweka kama muumbaji pamoja na. Kwa sasa ile nafasi inataka kukufanya ujione kwamba na wewe unaweza mwenyewe bila Kristo. Kwa hiyo unakuwa, kwa hiyo sio wewe sasa ambaye tena unataka, bali mazingira yanakuforce wewe ile pride kuanza kuingia. Sio kama naeleweka? Mfano, unaweza tukakuta Mungu amekubariki vitu fulani, una akili ya kufanya vitu fulani hivi hivi na hivi. Alafu unakuta mtu anayekupa maagizo mara kwa mara hana akili kama wewe. Nini kitakachotokea? Si kama yani wewe una akili ya vitu fulani hapa, unafanya hapa, unadili labda na issue za taa hapa, si ndio? Lakini yule mtu anayekuagiza bana, wewe uko wapi? Hebu tusikize hii taa hapa. Anakuja harakisha, alafu hata wewe anayekuambia soma hata hela, hata soma hata na akili sana kama wewe. Yani wewe umemzidi hiyo, yani huo ufahamu, wewe hiyo hekima unayo wewe. Bila unyenyekevu huji. Unajua ameongea mimi vibaya sana. Yaani angeongea mimi vizuri ningeenda. Ni kiburi kimeshaingia. Maana Biblia inasema heshimu mamlaka iliyo. Yesu na uwezo wake aliokuwa nao alisema hivi, sifanyi jambo lolote nisipoona babangu akifanya. Niwe ni gumu au iwe jepesi, nafanya. Ndio maana kipindi cha mwisho alipotaka kwenda tofauti, akasema Bwana, hiki kikombe kiniepuke. Akamwambia sikiza, hii tabia umeanza lini? Mbingu zikakaa wapi? Kimya. Akasema basi nimeelewa. Basi mapenzi yako yatimie. Mbingu ndo zikafunga pap. Haya, malaika shukeni, amtieni nguvu huyo. Enda msalabani. Haleluya. Nani amepokea siku ya leo? Haleluya. Weka mkono wako kifuani. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniridhia kuweza kuelewa na kupokea haya ambayo nimeyaelewa siku ya leo. Niridhie kuyatendea kazi katika mibaraka ambayo umeniandalia. Niwezeshe kuwa mnyenyekevu. Kiburi kisiwe sehemu yangu, kisiwe sehemu yangu. Nena kwa muda, nena sasa hivi kama dakika moja, ukimwambia Bwana Yesu niridhie